Azania Bank ni moja ya benki kubwa na maarufu nchini Tanzania ambayo inachukua jukumu muhimu katika kuchangia maendeleo ya jamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Azania Bank imejizatiti katika kuonyesha ushirikiano wake na jamii, michezo ikiwa ni mojawapo ya maeneo ambayo benki hiyo inajihusisha nayo. Benki hiyo imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza na kuunga mkono michezo nchini Tanzania, hasa kupitia programu za udhamini na ushiriki katika shughuli mbalimbali za michezo. Azania Bank imekuwa na mchango katika kusaidia kuanzishwa na kuendelezwa kwa programu za michezo hasa katika jamii za maeneo mbalimbali nchini, ambapo safari hii Azania Bank imepiga hodi katika timu ya soka ya Best Maridadi Veterans iliyopo Pasua mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kwa kuingia mkataba wake wa ushirikiano baina ya pande mbili katika kukuza biashara ya benki na michezo kwa upande mwingine. Hayo yanajiri ikiwa ni miezi 2 baada ya Azania Bank kuingia mkataba na chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro KRFA katika kuendesha ligi ya mkoa msimu huu. Meneja wa Azania Bank tawi la Moshi, Yusufu Lenga, amesema benki yake imeona vema kuendeleza azma yake ya kuihudumia jamii kwa kutoa misaada ya kifedha na vifaa kwa klabu za michezo na vituo vya mafunzo kwa ajili ya maendeleo ya michezo nchini Tanzania.
Sasa tunatoa huduma gani katika jamii? Nimetaja kwamba hii kwa sababu ni benki ya biashara, tunatoa huduma zote. Tunatoa huduma za kupokea amana za watu kutoka katika jamii, lakini na sisi pia tunatoa huduma za kuwawezesha jamii mikopo mbalimbali midogo, ya kati na mikubwa tunatoa. Kwa maana nyingine ni kwamba kutokana na uhitaji wa jamii na sisi wa kifedha ndio ambao tunapeleka mahitaji yale kwenye jamii. Kwa maana nyingine ni kwamba tunapoingia kwenye michezo hatuendi kwa sababu sisi tunapenda sana hiyo michezo. Tunaenda kwa sababu mbili, ni utashi wetu kwenye michezo, lakini na biashara kwenye michezo. Leo hii nitazungumza hapa Azania Bank tunafanya huduma za kibiashara, tunatoa mikopo, tunakubali amana za watu, lakini nisingeweza kupata hii platform kama sio mimi kushiriki kwenye michezo. Hii platform peke yake ya kukutana na nyinyi ni kwa sababu ya michezo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaona hatupotezi kwenye kuingia kwenye michezo, ila leo mtaondoka hapa, wengine wachache mtapata nafasi ya kwenda majumbani, tayari hizi maongezi niliyoyazungumza yatabaki, mtaelewesha na wengine, na kutokana na wewe unaweza ukawa hivi, lakini kuna mwingine akawa hayupo hapa, akawa ni mteja wetu mwingine mzuri zaidi tutakayempata kupitia nyinyi hapa. Kwa hiyo sisi tunashiriki kwenye michezo na tulikubali mawazo ya mwenyekiti, tukasema tunaweza tukashiriki, kwa sababu kwanza, pamoja na ukweli tunashiriki ligi daraja la tatu, lakini ma veterans kwetu ni kipaumbele sana. Veterans ni kipaumbele kwa sababu gani? Ligi daraja la tatu inachezwa na vijana chini ya miaka 20. Huyu veteran unamkuta ni mtu ambaye anajishughulisha, yaani unamkuta ni mtu ambaye anafanya biashara, ameajiriwa, ni mkulima. Kwa hiyo huyu ukimchukua mteja yule wa ligi daraja la tatu na mteja wa veteran hawafanani. Kibenki veteran anabaki kuwa yuko ana thamani kubwa, kwa sababu mimi nitafungua akaunti ya kwako hapa leo, lakini wewe unajishughulisha na shughuli ya kiuchumi. Kesho utapata shilingi 10, 10,000, utaweka 2,000 kwenye akaunti yako tayari. Jamani, imeshaanza kukuza biashara.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Best Maridadi Veterans Abu Juma Mrutu amesema kuingia mkataba wa ushirikiano na Azania Bank ni hatua muhimu katika kuijenga klabu hiyo ya soka kwa wachezaji wasiocheza soka la ushindani nchini na kwamba benki itafaidika na uwekezaji wake katika klabu hiyo.
Kwa hiyo mimi na mimi nitumie nafasi hii ili tuweze kuishi na hawa na benki. Naombeni tufungue akaunti. Akaunti, mtu yeyote anaweza kufungua akaunti, lakini kama una shida vile vile tuwaone hawa watupe ushauri.
Kweli.
Wewe una bajaji, una gari, unaenda shamba, unalima, tuwaoneni wataalamu hawa, wameshakuja, tuko nao karibu hao. Tusifanye tu hizi biashara, tusifanye kazi zetu tu, alafu kumbe kuna vitu ambavyo wanaweza katushauri. Hao jamaa wamesomea mambo ya maisha ya kipesa, namna ya kutumia pesa, yani namna ya kutafuta pesa na kutumia. Obviously kutumia ina maana umetafuta umeipata, ndio unaitumia. Hawa mabwana wanajua kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wanachotaka kutoka kwetu, ili sasa tukitaka kwenda Arusha tuweze kwenda kwa kujiamini Kwa sababu tukisema ese, jamani, tuna nauli ya kwenda Arusha, bana, tuna nauli inahitajika labda 200,000. Sisi hapa tu jamani, tuna nini? Ah, sisi bana leo sijui hali ikoje, tunaona tuwaeleza hivyo kama walivyosema, tuwaeleza jamani, hapa si viongozi benki hapa tuna shida hapa, tunataka kwenda Arusha kucheza, lakini tuna mapungufu fulani hapa. Wamesema tutakuwa nao, lakini tutakuwa nao endapo, yani watakuwa na sisi endapo sisi tutakuwa nao.
Akizungumza na Jaizmela News baada ya kuingia mkataba wa ushirikiano na Azania Bank, katibu wa BEST Maridadi Veterans Emmanuel Makumulu amesema udhamini wa benki ni muhimu kwa kukuza soka nchini na kutoa nafasi kwa timu na wachezaji kuonyesha talanta zao kwenye viwanja vya michezo na kujenga afya zao.
Kwa kweli kama BEST Maridadi tumepokea kwa mikono miwili udhamini huu wa kutoka Azania Benki. Ni udhamini ambao utaleta tija katika timu yetu hii ya BEST Maridadi Veterani, kwa maana kwamba tunafaidika kupata vifaa vya michezo ambavyo vitasaidia kusapoti timu yetu pindi tutapokuwa tunacheza aidha ni mazoezi au mechi au tunapokuwa tunatoka nje ya sehemu tuliyopo kwenda kucheza mechi za kirafiki. Lakini pia itatusaidia pia kuweza kupata mechi zaidi za kutoka nje ya mkoa, kwa sababu pia tumepata sponsorship kutoka kwa hawa Azania Benki ya kupata ya wao kuwa sehemu ya udhamini wa safari zetu ambazo tutakuwa tunatoka nje kwa ajili ya kwenda kufanya michezo. Lakini pia vile vile Azania Benki wametupa faida nyingine kwamba tulikuwa tuna lengo la kufanya bonanza, kana kwamba tunapoanzisha hiyo bonanza Azania pia watakuwa sehemu yetu ya kuweza kusapoti katika bonanza ili kuweza kukuza vipaji ya aidha ya vijana ambao wanatuzunguka au vijana ambao wanapenda soka katika mtaa wetu.
Miongoni mwa mambo yaliyofanyika mnamo Novemba 17 mwaka 2024 na Azania Bank ni kuikabidhi mipira klabu ya BEST Maridadi Veterans katika hafla iliyofanyika katika shule ya msingi Azimio iliyopo pembezoni mwa uwanja wa Nelson Mandela Pasua mjini Moshi. Akitoa shukurani zake za dhati, msemaji wa BEST Maridadi Veterans Mwenye Haji amesema Azania Bank imekuwa mfano wa kuigwa katika kupigania afya njema na kuboresha ushiriki wa jamii katika shughuli za michezo kama sehemu ya maisha ya kila siku.
Kushukuru tu kwa niaba ya timu Kwa ujio wenu na zawadi zenu nzuri, na tumepata elimu nzuri Kama hii mpango mpya ni wazo zuri na vile vile akaunti hiyo ambayo haina makato, nafikiri tunajua makato ya mwezi yale pia yanaumiza.
Asante sana. Naam.
Kwa hiyo ni wazo zuri na ni waasihi ndugu zangu tujitahidi tufungue akaunti Azania kwa kuwa hawa ni watu wetu sasa. Yaani kwa kifupi hawa ni watu wetu.
Kwa ujumla, Azania Bank inachangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza michezo nchini Tanzania kupitia udhamini, ushirikiano na mashirika ya michezo na misaada ya kijamii. Hii inasaidia kuleta maendeleo katika sekta ya michezo, kuhamasisha wachezaji kujituma zaidi na kuweka mazingira bora kwa ajili ya maendeleo ya michezo nchini.